Naam. Halo, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 30.
Bismillah bwana.
Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa bado naweka mitambo sawa.
Haya,
Naam, karibu Sheikh.
marhaba. Tuwa nipatie miwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa Waislamu, waheshimiwa waumini, wapenzi wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa Waislamu na Uislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimwendee mpenzi wetu, mpenzi wa Allah Mtume Muhammadin na familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote wanaojitahidi kumwingiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wema wanaojitahidi kuzungumza wema na kuutakia umma wa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mema duniani, umma uishi vizuri, ufanikiwe mafanikio makubwa kwa kufundishana mambo ya kheri kama hivi, uwanja wa ilmu ambao umepuuzwa na Waislamu wengi kuliko viwanja vya michezo, viwanja vya anasa, viwanja vya upuuzi, ambapo ukiwa na watu wema ni wale wanaokuelekeza kwenye uwanja wa ilmu na matendo mema, ama wasiokuelekeza huko, hao sio wema wako, hao ni wabaya wako, kwa sababu ya elimu hii ya Allah tabaraka wa taala na elimu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio elimu kubwa takatifu hapa ulimwenguni, zinamjalia mwanadamu kuishi vizuri hapa duniani na pia zinamtayarishia makazi mema akhera baada ya kufa. Namuomba Allah jalla jalaluhu jalie tuwe watu wa kweli katika maneno yetu na tuwe watu wa kweli katika matendo yetu. Hapa ulimwengu tutakwenda nao vizuri na Allah ataturidhia duniani na akhera. Tuseme amin. Leo tunaendelea na mlango wetu ule ule wa muraqaba, uchunguzi, yani kukumbuka jicho la Allah subhanahu wa ta'ala, kama linakuona ukiwa chumbani kwako, ukiwa barazani kwako, ukiwa popote pale, na vile vile sikio la Allah subhanahu wa ta'ala linakusikia popote utakapokuwa, licha ya kukuona na kusikia yale utakayosema, bali Allah anajua yanayozunguka moyoni mwetu, katika nyoyo zetu, katika moyo wa kila mmoja wetu. Huyu hakuna namna ya kumkimbia huyu, hakuna namna ya kumkwepa Allah tabaraka wa taala. Basi hadithi yetu ya leo tunakaribia kumaliza mlango mtamu unaotukumbusha kwamba lazima tujichunge katika maisha yetu yote. Hadithi ya 63, an Anas radhiyallahu anhu, innakum lata'maluna a'mala hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqati. Rawahu al-Bukhari wa qala al-mubiqatu al-muhlikatu. Imamu wetu Anas ibn Maliki mnamjua katika habari tulizozitoa kuhusu yeye toka alipopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mtumishi wake. Basi si kwamba yeye alikuwa anachukua tu habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali yale alikuwa akiyaona. Hii habari si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni habari za Anas, mwelezo wa Anas radhiallahu anhu. Huyu Anas ibn Maliki anasema, innakum, hakika nyinyi Waislamu wa leo. Angalieni tofauti ya karne 14 alipokuwa akiwaambia watu wa wakati wake. Huyu ni mmoja wa ile karne ya kwanza, miaka 100 ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alianza kuyaona mambo katika jamii yao baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia watu wale watakaokuja karne ya pili baada yao, lakini kabla hajafa anawaambia innakum, hakika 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 nyinyi la ta'maluna, mnatenda kwa ukweli, a'malan, matendo. Hakuyataja, lakini tutafahamu huku mbele ni matendo ya aina gani alikuwa anayakusudia, aliyoyaona au kuyasikia yeye mwenyewe Anas ibn Malik radhiallahu anhu kwa watu wa wakati wake. Hiya, hayo matendo adaku, ni madogo sana, fi a'yunikum, katika mitazamo yenu, madogo sana, minashari, kuliko unywele mmoja. Lakini nyinyi Waislamu munapokuwa munayadharau hayo, munayachukulia kama ni madogo sana kuliko unywele. Sisi, yani anasema yeye na masahaba wote wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kunna nauduha, tulikuwa tunayahesabu, tunayapa umuhimu kwamba ni madhambi makubwa. Lini ya Anas? Wakati gani ewe Anas? Ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume Muhammad, zama za Nabii Muhammadin, zama za Rasulullahi Muhammadin, rehma na amani zimwendee. Minal mubiqati, kwamba ni madhambi makubwa yanayohilikisha, yanayoangamiza. Hii ni hutuba yake, hii ni kauli yake, na mazungumzo haya, mafundisho haya yalisahihishwa na Imamu Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya 64 katika mlango huu ni ya 5, al-khamis, lakini ni kuanzia kule tulikoanzia kwenye mlango wa kwanza wa ikhlas, ukweli wa nia, ukweli wa maneno, ukweli wa mawazo, ukweli wa matendo. Haya ndiyo maisha ya Muislamu. Muislamu mu'min Anasifika kwa uzuri wa kila aina. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يغار وغيرة الله تعالى أن يأتي المرء ما حرم الله عليه. متفق عليه. Walghairatu bifathi lghaini, chini hapo, wa asluha al-anafa. Abu Huraira naye katika vijana walikuwa wanakubali njaa, sio leo vijana wengi wanakubali kufatana na haramu, mambo mengi sana ya haramu, eti wanataka utajiri tu, wajulikane wamejenga majumba, magari, maduka, japo haramu zote atakusanya. Huyu alikuwa anaweka tu jiwe kwenye tumbo lake ili amfuatilie awe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila itakapowezekana. Elimu aliyoipata ni nyingi sana kwa muda wake mchache wa kusilimu. Radiyallahu anhu, huyu Abdurrahman ibn Sakhr anatueleza kwamba ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani zimwendee, qala, alisema inna Allah ta'ala yagharu, hakika Allah tabaraka wa taala, hakika Allah mtukufu, yagharu, anaokuwa na wivu. Wivu wa aina gani? Wa ghairatullahi ta'ala, anasema nabii wake sallallahu alaihi wasallam, na wivu wa Allah, Allah mtukufu ametukuka kutokana na tabia za wanadamu, sio kama wivu wa waja wake, bali Allah, Mtume sasa anaufasiri anasema ni pindi anapomuona an yatia almar'u, mtu anakwenda kutenda ma harrama Allahu alaihi, anakwenda kutenda yote au yale ambayo Allah alimharamishia, Allah alimkataza. Kwa sababu wakati Allah anakukataza wewe mja wake, na ndiye kakuumba, ndiye anaendesha maisha yako, anataka kuone katika mahala pazuri pema, hataki kukuona mahala pachafu. Kwa sababu kule ukifia kule, wewe mtu unayependa madhambi, basi jua kwamba utakwenda mahala pabaya, adhabu. Kwa hiyo hapendi kukuadhibu Allah tabaraka wa taala. Pia anapenda aone kwamba ametiiwa Allah, anaonwa katika siri zetu. Anapenda Allah aone kwamba Allah anasikiwa, kama yuko anatuambia haya maneno subhanahu wa ta'ala, kwamba hataki atuone mahala pachafu, hataki atuone kwenye zile night club, hataki Allah subhanahu wa ta'ala aone katika music mbalimbali huko na madensi, watu wamechanganyika wanamume na wanawake katika hali za ushaitani. Hataki hivyo, hataki Allah subhanahu wa ta'ala amuone mja wake anafanya mambo ya wizi, drug, nini, uharamu mtupu, shida zote ambazo zinaelekeza mja wake motoni. Hataki. Sasa akiona mja wake anakwenda kula, mja wangu huyu vipi? Anaghilibiwa na nafsi yake, anaghilibiwa na shaitani wake, anaghilibiwa na dunia, anaghilibiwa na rafiki mwovu. Jamaa, rafiki mwema hapatikani katika maisha ya huyu. Huu ndio mfumo ambao tunaweza tukasema kwamba sio wivu kama sisi wanadamu. Allah hasifiki, sifa zake ni takatifu. Sifa ya wivu ni wakati katika hali kama hii ya kumkataza mja wake kwenda katika upande wa uchafu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya nyingi kwamba haamrishi makosa. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah haamrishi makosa. Ameyaweka kama mtihani, nani atayakwepa yale madhambi. Na hapa tukumbuke kwamba baba yetu Adamu na mama yetu Hawa, Mungu awapelekee radhi zake na amani na salam, Walipewa mtihani wangali peponi, mtihani wa kwamba kulikuwa katazo. Katazo hili limoja tu, ha? Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha haythu shi'tum raghada, lakin hapa haythu shi'tuma, kuleni kama mnavyotaka katika pepo hiyo, lakin wala taqraba hadhihi shajara, msikurubi ule mti huu, mti huu msiukurubii. Mtihani. Kwa maana hiyo, hapa ardhini sisi tumepewa picha nyingine ya kwamba tunayo maamrisho ya Allah na tunayo makatazo ya Allah, na makatazo ya hapa yanatukumbusha ule mti, lakini kule ilikuwa ni mti mmoja, katazo limoja. Hapa tunayo makatazo chungu mzima, yaani ukizichukua halali zote ukaziweka kulia, basi yaliyobaki yote ni haramu. Lakini yote ukiyakusanya maovu ni kama ule mti mmoja. Sasa kutokana na mti ule mmoja, baba yetu na mama yetu waliteremshwa ardhini, ikawa dhambi imethibiti, wakamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, tumedhulumu nafsi zetu kwa kula kwenye ule mti, kutenda dhambi, na ikiwa hukutusamehe ukatuhurumia, tutakuwa katika watu waliopata hasara. Nani alipata hasara wa kwanza mbele yao? Waliona ni sheitani rajim, kapinga, kafanya dhambi, sujudu hapana, dhambi. Malaika wengine waliposujudu walibaki watakatifu. Kwa hiyo hii ni picha, na sisi hapa ardhini tukitaka kuwa watakatifu tuwe kama malaika, samina wa atana, tumesikia na tumetii, si tuonyeshe kwamba makatazo ya Allah si chochote. Ndio hapo sasa adhabu zikimshukia mtu katika njia tofauti, analia na miti na mawe, hajue atapata wapi msaada. Kumbe ni pale pale, wacha yale madhambi, Allah akurudishe katika watu wake wema na akuzidishie zile neema zake na baraka zake na kheri zake. Kwa hiyo Allah anaona mimi nimeumba, mimi natoa riziki, mimi nampa afya huyu mja wangu, mimi nampa kila analotaka, kila neema, alafu anakwenda tena kumtii shetani, anakwenda kuitii nafsi yake chafu inayoamrisha maovu, anakwenda kuwatii watu waovu. Hapa ndipo palipokuwa na tatizo baina ya mja muovu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya 64, hadithi ya 65 inasemaje? Asante sana fundi wa mitambo. Hadithi ya 6 katika mlango huu wa uchamungu, kujichunga na madhambi yanayo na maneno na madhambi na matendo yanayomkasirikisha Allah tabaraka wa taala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna thalathatan min bani Israila abrasa wa aqra'a wa a'ma arada Allahu an yabtaliyahum faba'atha ilayhim malaka fa'ata al-abrasa faqala ayu shay'in ahabbu ilayka qala lawnun hasanun wa jildun hasanun ويذهب عني الذي قد قذرني الناس فمسحه فذهب عنه قذره.
ذهب عنه قذره وأعطي لونا حسنا. قال: فأي المال أحب إليك؟ قال: الإبل، أو قال: البقر. شك الراوي. فأعطي ناقة عشراء، فقال: يا بارك الله لك فيها. فأتى الأقرع فقال: أي شيء أحب إليك؟ قال: شعر حسن، ويذهب عني هذا الذي قذرني الناس. فمسحه عنه، أعطي شعرا حسنا. قال: فأي المال أحب إليك؟ قال: البقر. فأعطي بقرة حاملة، وقال: بارك الله لك فيها. فأتى الأعمى فقال: أي شيء أحب إليك؟ قال: أن يرد الله إلي بصري فأبصر الناس. فمسحه فرد الله إليه بصره. قال: فأي المال أحب إليك؟ قال: الغنم. فأعطي شاة والدا، فأنتج هذان وولد هذا، فكان لهذا واد من الإبل، ولهذا واد من البقر، ولهذا واد من الغنم. ثم إنه أتى الأبرص في صورته وهيئته فقال: رجل مسكين قد انقطعت بي الحبال في سفري، فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك، أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن والجلد الحسن والمال بعيرا أتبلغ به في سفري. فقال: الحقوق كثيرة. فقال: كأني أعرفك، ألم تكن أبرص يقذرك الناس فقيرا فأعطاك الله؟ فقال: إنما ورثت هذا المال كابرا عن كابر. فقال: إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. وأتى الأقرع في صورته وهيئته فقال له مثل ما قال لهذا، ورد عليه مثل ما رد هذا. فقال: إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. وأتى الأعمى في صورته وهيئته فقال: رجل مسكين وابن سبيل، انقطعت بي الحبال في سفري، فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك، أسألك بالذي رد عليك بصرك شاة أتبلغ بها في سفري. فقال: قد كنت أعمى فرد الله إلي بصري، فخذ ما شئت ودع ما شئت، فوالله ما أجهدك ma ajhaduka alyawma bishay'in akhadhtuhu lillahi azza wa jalla, akhadhtahu lillahi azza wa jalla. Faqal amsik malak fa innama ibtulitum faqad radiya Allahu anka wa sakhata ala sahibaika. Muttafaqun alayhi. Kisa hiki kimefahamika, kimesikika, kimesomwa miaka mingi, mara nyingi sana, lakini kwa kuwa kimekuja hapa na sisi lazima tupate faida kwa wale pengine wamekwisha kisahau, wakumbuke, wale walikuwa hawajakielewa vizuri, tufahamishane biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadithi ni kisa kitamu sana, kinatukumbusha wengi katika matajiri wa kwetu kule tulikuwa tunawafahamu watu walikuwa maskini, lakini walipojaliwa kidogo kushika pesa, mpaka mzee mmoja alikuwa akiambiwa twende msikitini, anambia kwa kuomba nini? Mimi naenda msikitini kuomba nini? Mimi nina mali, mimi nina kila kitu, nyinyi msiokuwa na chochote na lote, nendeni mkaombe. Akisikia watu wamefisha, anakwenda anatoa hela, anaondoka, anakwenda. Yeye hahitajiki, anajua wale wanahitaji hela. Majivuno, kibri. Hiki ni kisa kingine katika visa vingi ambavyo tumeona. Hebu tumalize kisa chetu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, hakika kutoka kwa Abu Huraira Allah mridhie, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, alimsikia yeye mwenyewe kwa masikio yake Nabii wa Allah rehma na amani zimwendee akihadithia, akisimulia, inna thalathatan min bani Israila. Kila mara watu wa Bani Israila walikuwa na mambo mengi sana, visa vingi sana vya zamani kabla yetu ni wana wa Israeli. Kulikuwa watu watatu katika wana wa Israeli. Wa kwanza ni Abrasa, wa pili ni Aqraa, watatu alikuwa A'ma. Huyu Abras alikuwa ana vibarango, yani ngozi yake ilikuwa mbaya. Najua vibarango vile vina kama maupele yanaumiza mwili, yani yanauchafua. Mwingine Aqra alikuwa hana nywele, hana ngozi nzuri na yeye. Watatu ni A'ma, alikuwa amepofoka, kipofu. Arada Allahu an yabtaliyahum, Allah akataka kuwajaribu waja wake hawa watatu. Mfano huu utauona katika maisha yetu ya leo, ndivyo wanadamu walivyo. Wa kwanza akawatumia wote watatu malaika katika sura ya mwanadamu, fabatha ilayhi malakan, akawatumia malaika sura ya yule wa kwanza mwenye mabarango. Faata al-abrasa, alipomfikia al-abrasa huyu mwenye mabarango yale, faqala ayu shay'in ahabu ilayka, wewe wapendelea nini? Qala, akajibu yule jamaa mgonjwa, launun hasanun, ngozi nzuri, niwe na rangi nzuri, nipendeze. Wa jildun hasan, na ngozi nzuri, rangi nzuri, launu na jildu ni ngozi, hasanun, nzuri sana. Waidhhaba anni alladhi qad qadharani nnasu, na sababu zote zilizowafanya watu kunidharau, kunikebehi, kunikashifu, zote ziondoke, kila tatizo liondoke. Tatu, huyu tu ni habari zake mbili, ngozi nzuri, rangi nzuri, maana yake Kisha aondokewe na yote hali zote zinazofanya yeye kuwa duni, kuwa mtu wa kudharauliwa. Basi yule malaika akampakusa kwenye mwili wake, famasahahu fadhahaba anhu qadharuhu, akampakusa na ubaya wote na uchafu wote na maradhi ya ngozi yote yakaondoka, akapata rangi nzuri, akapata ngozi nzuri. Wa utiya launan hasanan, akawa amependeza. Qal, akaenda kwa wapili, yule aqra yule. La, kabla ya kwenda mbali akamwambia huyu, hivyo umeshapata ngozi nzuri na kila kitu, fa ayul mali ahabu ilaika, mali gani unapenda sana we kuliko mali zote? Qala al-ibilu, akamwambia mimi ngamia. Mpokezi wa hadithi anasema au alimwambia ng'ombe, lakini tukichunguza wa chini ndiye aliomba ng'ombe, watatu akaomba kondoo. Kwa hiyo fa utiya naqatan ushra, akampa hiyo tumesema, au qala albaqara, albaqaru shak arrawi, hiyo ni shaka ya rawi, au qala albaqar. Kwa hiyo fa utiya, akapewa nini? Naqatan ushra, yani ngamia mwanamke yule ambaye ana mimba. Faqala barakallahu laka fiha. Unaona tamko la mwisho hapa ni naqatan, sio bakar. Bas ngamia sio ng'ombe. Barakallahu laka fiha, Allah kubariki katika hiyo ngamia ambayo ni mzazi. Bas huyu habari zake zimekwisha, ameshapata rangi nzuri, ngozi nzuri, amepata na mtaji ngamia, tena ngamia mzazi, yuko tayari kabisa kuzaa. Faata al-aqra, akamfuata yule mwingine ambaye nywele zake zimepukuchika, amekuwa na upara yani. Faqal ayu shay'in ahabu ilaik, unapendelea nini bwana, unapenda nini wewe katika maisha yako? Qala sha'run hasanun, nywele nzuri. Wayadhhabu anni hadha alladhi qadharani nnasu, kisha uchafu wote wa hali mbaya ambayo nilionayo inaofanya watu kunidharau, kunichukia, kuninyanyasa, pia hiyo hali niondokee. Famasahahu anhu, basi yule malaika akampangusa naye kuanzia kwenye kichwa chake pale pale, utia sha'ran hasanan, akapata nywele nzuri. Qala fa ayul mali ahabu ilaika, mali gani unapenda wewe, mtaji gani unapenda? Huyu akaambia qal albaqaru, napenda ng'ombe. Fa utiya baqaratan hamila, akapewa ng'ombe amenona kabisa, tena ana mimba. Waqala, akamwambia dua, barakallahu laka fiha, Allah kubariki katika ng'ombe hiyo. Fa ata al-a'ma, akamwendea kipofu. Faqala, akamwambia ayu shay'in ahabu ilaika, unapenda nini bwana? Qal, kipofu akajibu, an yaruda Allahu ilayya basari, kwanza nione, anirudishie Allah macho yangu. Fa ubsira nasa, ili niwaone watu tena kama kwanza, kama zamani. Famasahahu faradda Allahu ilayhi basara, malaika akapitisha mkono kwenye uso wake kama vile Isa bin Maryam alayhi salam alikuwa akifanya, biidhnillahi. Allah akamrudishia macho yake, akafungua, kaona. Qala fa ayu mali ahabu ilayka, unataka mali gani sasa hivi, mtaji gani wewe unautaka ili uwe tajiri?
Qal, akaambia alghanamu, kondoo. Fa'utiya shatan walidan fauntija hadhani wa walada hadha, akapewa ghanam, kondoo na mbuzi. Kondoo akazaa na mbuzi akazaa. Fakana lihadha, zilizaa hadi akawa na kondoo wengi, mbuzi wengi waliojaa uwanja. Bas walihadha na huyu wa kwanza alipata ngamia zimekuwa nyingi, kawa tajiri. Walihadha wadi min albaqar, na yule wa pili akapata ng'ombe nyingi mpaka zikaja uwanja. Watatu akapata kondoo wengi. Haya, mtihani ndio huo, utajiri ndio huo, wamekuwa mabosi. Baada ya muda yule malaika akarudi na yeye katika sura zile walizokuwa nazo na kumwendea kila mmoja mmoja mtihani. Thumma innahu ata al-abrasa fi suratihi wa hayatihi, kisha akarudi akamwendea yule jamaa alikuwa anaumwa vibarango, mabarango mwili mzima umechafuka. Akamwambia, faqala, mimi miskinu, mimi mwanamume taabani hapa, maskini. Qad inqata'at bi alhibal, sina ujanja, uwezo wote, fi safari, umeniishia katika safari yangu. Fala balagha li, na sina namna kufika leo. Fala balagha li alyawma, leo mimi sina chochote wala uwezo wa kunifikisha kule ninakotaka kwenda, illa billahi, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wa Allah. Thumma bika, kisha kwa wewe pia. Katika ilmu ya tauhidi ni haramu kusema Allah na fulani wamenisaidia, usiweki na, inakatazwa. Ndio maana kuna thumma hapa, ni kisha. Huyu amekupa kwa amri ya Allah, ni riziki ya Allah imepitia kwako, lakini siye huyu amekupa. Na ukisema huyu Allah kanipa na fulani, maanake umemfanya huyu mwanadamu kuruka kwenda kwenye cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni haramu. Wengi sana mtu utawasikia katika mazungumzo yao wanasema hivyo na tunawasikia. Kwa hiyo katika matamko ya tauhidi, upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kazi zake, katika kugawa riziki, katika kutoa neema na kila kheri, sema nimepata kwa fadhila za Allah, kisha fulani naye alijitahidi nikafanikiwa. Basi yule ndo akamwambia malaika, anajua mipaka ya heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala na matamko gani yanamstahiki Allah jalla jalalu. Akamwambia basi na mimi leo sina ujanja wa kufika kule ninakotaka kwenda au kule ninakoelekea, ila billahi, ila kutokana na uwezo wa Allah. Thumma, kisha bika, wewe, as'aluka, na kuomba, billadhi a'taka, kwa jina, kwa uwezo yule aliyekupa. Yule anamjua kabla huyu alikuwa hana, lakini huyu hajui kama huyu anamtambua kama ndiye ambaye alikuja katika sura zile za kwanza. Basi aliyekupa launi Hasan al-Hasan, hiyo rangi yako nzuri, ndiye ambaye nakuomba kwa jina lake, kwa uwezo wake, na nipe na mimi. Alikupa, ulikuwa na ngozi mbaya, ulikuwa na rangi mbaya, ulipata waljilda alhasana, ukapata na rangi ngozi nzuri. Walmala, akakupa mali.
Ba'iran, na kuomba nipe ngamia mmoja tu, atabalaghu bihi fi safari, ili niendelee nikamilishe safari yangu. Yule jamaa akashikwa na kibri, faqala, akajibu, alhuququ kathira bana, majukumu mengi. Siku hizi ndio lugha kubwa sana, majukumu. Kisha sahau kabisa umaskini. Tena nakumbushwa kama alikuwaga hivi, lakini hataki kwa kibri. Pesa inaleta kibri, kwa sababu pesa inashirikiana na sheitani mara nyingi sana katika maisha ya mwanadamu, ila wacha Mungu wakubwa. Allah tunusuru na utajiri mbaya. Allah tunusuru na kutokukumbuka fadhila na neema za Allah. Atujalie kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa vichache na vingi, kidogo kidogo vikubwa. Bas yule malaika faqala, akamwambia, kaanni aarifuka bana, kama vile mimi ninakufahamu wewe. Alam takun abrasa, wewe hukuwa na mabarango wewe. Yakdhuruka nnasu, watu wanakuchukia wanakunyanyasa kwa mabarango yako na uchafu wako. Faqiran, wewe ulikuwa maskini wewe, watu wanakunyanyasa kwa umaskini wangu, wa umaskini wako. Fa'ataka Allahu, Allah akakupa. Faqal, kibri, hapana bwana, umejidanganya bwana, mimi siye huyo. Innama warithtu hadha almala kabiran an kabir, mimi nimepata mali hizi, nimezirithi kwa baba yangu, baba yangu karithi kwa babu yangu, babu yangu karithi kwa babu babu, babu babu karithi kwa babu zangu, wote walikuwa mabosi bana. Sasa wewe utaniambia nini? Haya. Faqala, yule malaika akamjibu, in kunta kadhiba, ikiwa wewe muongo, hukurithi mali hizi kwa baba yako na babu yako na babu zako. Fasayaraka Allahu ila ma kunta, basi Allah akurudishe katika hali ile uliyokuwa nayo kabla. Pale pale alirudi kuwa tena na mabarango na mali zote zikaondoka. Mali za Allah anaziyayusha anavyotaka, kama vile anavyozileta kwa wingi anavyotaka. Wa pili, wa atal aqra fi suratihi wa hayatihi, akamwijile jamaa alikuwa ameungua kichwani kichwani vile, hana nywele mahala, ana pengine pana nywele tudogo tudogo hivi na nini, kichwa kimekauka. Faqala lahu mithla ma qala lihadha, akampa ombi lake kama vile alivyokuwa amemuomba yule, vile vile alivyoleta ubishi yule wa nyuma, na wa pili vile vile akaleta ubishi. Kuleta ubishi, waradda alayhi mithla ma radda hadha, yule wa pili, huyu wa pili akajibu majibu kama yale yale, mimi nimerithi kwa baba yangu na babu na wababu. Malaika faqala, akamwambia, in kunta kadhiban fasayaraka Allahu ila ma kunta, Allah kurudishe katika hali ile ile ya kuwa ulikuwa huna hata nywele, huna chochote, huna ngozi nzuri, ulikuwa huna chochote, maskini mtupu, kujikuna na ruka vumbi wewe. Allah kurudishe katika hali yako ile ile ya kwanza. Akaenda zake kwa yule watatu. Huyu jamaa naye akarudi kuwa na ngozi mbaya, kichwa kikarudi tena kama vile vile, nywele hamna na nini. Ndio malipo ya watu wasioshukuru, watu wasiomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Shukuru kwa vidogo na shukuru kwa vingi, vitazidi. Wala in shakartum la azidannakum, kinishukuru nitakuzidisheni. Na shukran si kusema tu alhamdulillah, thank God, sijui merci Allah nini. Hayo ni matamko. Matendo ni kuwa uwatimizie maskini wenye kukuomba. Ni kama ujumbe umetumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe si ulikuwa Afrika, wewe taabani, wewe Unavaa kiatu mpaka kinachanika kinamalizika, suruali zinakwisha zinapauka. Leo kwa Ulaya unanona unanemeka, huwezi kusaidia wale wenzako wenye matatizo. Mimi nimekuja Ulaya kwa mali za babu na za baba na nini, nimepata maisha mazuri kwa kuwa mimi nimeyatumikia. Wewe umetumikia nini bwana? Mche Allah subhanahu wa ta'ala, wewe dada, wewe kaka. Watatu naye wa atal a'ma fi suratihi wa hayatihi, vile vile alivyokuwa huyu jamaa kule nyuma kipofu, na vile vile alikuwa taabani, ananyanyaswa na watu, hana thamani. Faqal, akamwambia rajulu miskin, mimi mwanamume miskini, wabnu sabilin, nampita njia, inqata'at biya alhibalu fi safari, kamba zimenikatikia safarini. Manake ni kama vile mtu amepoteza tiketi yake, sasa ataendelea vipi? Au pesa wamemuibia, au sijui mzigo wake umepotea, au ameharibikiwa na safari tu. Fala balagha liya, sina ujanja wowote leo, alyauma illa billahi thumma bika, ila kwa rehma za Allah, kwa uwezo wa Allah na kisha wewe, kisha wewe, thumma, kisha wewe. As'aluka billadhi radda alayka basaraka, ninakuomba kwa jina, kwa uwezo kupitia yule ambaye alikurudishia macho yako, ulikuwa kipofu hivi unaona. Sikuombi vingi bwana, shatan, mbuzi mmoja tu, mbuzi huyu mmoja. Hebu fikiria watu yuko na maelfu ya mbuzi. Yule jamaa wa ng'ombe kakataa kumpa ng'ombe mmoja, yule jamaa wa ngamia kakataa kumpa ngamia moja. Maelfu yamejaa viwanja vya mpira, maground makubwa yamejaa. Anashindwa kwa ubakhili mwanadamu alivyokuwa ni katura, mtu asishukuru. Nipe basi mbuzi mmoja, atabalaghu biha fi safari, ili niweze kumaliza safari yangu. Faqal, yule kipofu ambaye sasa hivi anaona, qad kuntu a'ma, kweli kweli unasema kweli, nilikuwa kipofu. Farada Allahu ilayya basari, Allah akanirudishia macho yangu, naona kwa rehma za Allah, kwa neema za Allah alizonipa. Fakhudh ma shi'ta wada' ma shi'ta, chukua kiasi unachotaka na uache unachotaka. Fawallahi ma ajhaduka alyawma bishay'in akhadhtahu lillahi azza wa jalla, wala sitokuzuilia, naapa kwa jina la Allah, sitokukataza, sitokuzuilia kuchukua chochote unachokitaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Azza wa jalla, azza mna izza ndani yake, mtukufu. Jalla, mnasikiaga wafalme, sisi tumeishi Warabuni kule, wafalme wanaitwa swahibul jalala. Swahibul jalala manake bwana mkubwa wa heshima nyingi, heshima kuu. Lakini hapa zaidi ya wote wanaopata kutoka kwake huo utukufu ni Allah Al-Aziz Jalla Jalaluhu. Ndio maana ukisikia wanamsifu Allah Jalla Jalla Jalaluhu, yani utukufu wake hauna kipimo. Yule malaika akajibu, faqala, akamjibu akamwambia, amsik malaka bana, shukran bana, asante sana, chunga mali yako. Fa innama, hakika ibtulitum, mmejaribiwa. Faqad radiya Allahu anka, Allah akakuridhia kwa kuwa nawe pia umeshukuru, umekubaliana na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akakuridhia. Wasakhata ala sahibaika, ama masahibu wako wale wawili, wale rafiki zako wawili wale wakaidi, mabakhili, Wameshindwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kama ndiye kawapa uzuri wa mwili na mali, heshima kamili. Wale nao wamepata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, manake wamenyang'anywa mali wakarudi kuwa tena vile vile walivyokuwa kabla hawajapona. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii, kisa hiki kitamu cha kusisimua kinatupa mafunzo mengi. Fundisho la kwanza, tuache kibri. Fundisho la pili, tushukuru. Fundisho la tatu, mwenye kuomba yeyote ukiwa huwezi kumpa, muombe dua, kisha nenda zako vizuri, usimjibu vibaya. Hapa chini panakuja maelezo kwa wasomaji, hasa hasa wanafunzi na wale walimu wanao taka kujua baadhi ya matamko ambayo ni magumu kidogo katika hadithi, Kiarabu kigumu. Ndio hapa mnaona wameandika rangi nyekundu, annaqatul al-ushara bidhammi au bidhammi al-aini wa bilmaddi hiya alhamilu. Tumezungumza ni ngamia wako tayari kuzaa, yani wana mimba. Kauluhu, na kauli yake katika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yule malaika anasema untaj, wa fi riwaya fanataja, maanahu tawalla nitajaha, maana yake nitaji ni kama vile mtu anafanya biashara na mtaji wa euro 1000 au paundi 1000, kisha zinazaa zile paundi. Baada ya muda amekuwa na paundi 1000, 20,000, 30,000 na kadhalika. Kwa hiyo matunda yake yamekuwa mengi, faida zake zikawa nyingi. Wanatiju linaqati kalqabilati lilmar'ati, vile vile wanazungumza kutokana na jinsi ngamia wanavyozaa, na ndivyo vile hata kina mama wanawake wanadamu wanazaa. Manake akizaa mmoja, wakati mwingine huku anazaa mmoja, na akizaa wawili mapacha, na huku vile vile. Siku hizi kuna miujiza. Kuna mama mmoja wa Kigina amezaa watoto karibu 10, mimi sikumbuki bana, wengi kweli. Mpaka leo watoto wote wamekuwa, sio mchezo. Wa qawluhu, na kauli yake, wildun hadha au walada hadha, huwa bitashdidi lami, ay tawalla wiladataha, wa huwa bimaana nataja fi naqati. Wulid, waladu, wulida, ukiweka shadda maana yake ni namna Allah subhanahu wa ta'ala alijalia katika mnyama yule ngamia akawa ni mzazi wa kuzaa sana. Falmuwallad wanatiju walqabilatu bimaana, kwa hiyo maneno yote haya ni maana moja tu, lakin hadha lilhayawani wa dhalika lighairihi. Kwa hiyo kuna sifa za mnyama namna anavyozaa na sifa za mwanadamu anavyozaa. Wa qawluhu inqata'at bi alhibalu, na yule malaika aliposema kamba zimekatika, kamba zimenikatikia safarini, huwa bilhai almuhmala walbai almuwahhada ay alasbab, yani sababu za mimi kufika kwenye ninakwenda. Wa qawluhu, na vile vile la ajhaduka maanahu la ashuqu alaika, mimi sitokukataza wala sitokuwa mkali, fi raddi shay'in ta'khudhuhu au tatlubuhu min mali, kwa chochote utakachokitaka katika mali zangu chukua uende zako bwana. Na katika upokezi wa Imamu al-Bukhari peke yake anasema la ahmaduka, sito kukataza, wa manahu la ahmaduka bitarki shay'in tahtaju ilayhi, Chukua wende unavyotaka, sitokusifu wala sitokulaumu. Kama qalu laisa ala tuli lhayati nadamun, watu wenye hekima walisema uhai mrefu hauna majuto, ai ala fawati tuliha. Ukiona mtu amepata umri mrefu asijute. Vile vile hadithi inayofuata ya 66, hadithi hizi ndogo ndogo lakini nzito sana. Hebu sikilizeni, tukiwa na tabia hizi tutanusurika sana na maisha mabaya duniani hapa. An Abi Ya'la Shaddad ibn Ausi, huyu Shaddad ibn Ausi radiyallahu anhu, an nabi sallallahu alayhi wasallam qal alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Sikilizeni katika tabia njema sahaba Shaddad ibn Ausi, Allah muiradhi, Baba Ya'la, kama vile wanavyopenda vijana kuchukua majina, chukueni jina Baba Ya'la. Huyu Shaddad anasemaje radhiallahu anhu? Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, amepokea kutoka kwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba alkayisu, mtu mwenye akili. Kayis, mtu mwenye akili, maana yake tunajua mtu akiwa mwenda wazimu anasema hana akili, au mtu akusema ovyo ovyo, maneno yasiyopangika vizuri, hayaeleweki, wanasema hana akili. Akizungumza vizuri akapanga maneno mazuri, wanasema huyu mtu ana akili. Lakini hapa sio akili tu kwamba ni kiumbe kinamfanya mtu kupamba nua uzuri na ubaya, bali akili pia ya kuwa na hiyo ya kusema vizuri, pili kupanga mambo yako vizuri katika maisha yako yanayokuhusu wewe na yanayohusu wale uliokuwa nao pembeni yako. Alkayisu man dana nafsahu, ni yule anayeizuia nafsi yake kutenda maovu, kutenda machafu, na akafanya nini? Waamila lima baada almauti, na akatenda matendo mazuri yatakayomfaa baada ya kufa. Ndio yale mawaidha kila mara tunazungumza kwenye vilio. Wala ajizu, na yule kashindwa kuizuia nafsi yake. Man atba'a nafsahu hawaha, akaiacha nafsi yake kwenda hovyo kama gari bovu, halina breki, halina taa, halina dereva wala halina mwelekeo. Duniani anaishi anavyotaka, alafu akifa watamana ala Allahi al-amani, anatamani pepo, anatamani khairi kule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kwa kweli huyu anakuwa hana akili, kwa sababu mwenye akili ni yule ameweza kuishika nafsi yake. Waqala Tirmidhi, hadithi nzuri. Imam Tirmidhi anasema hadithi nzuri, na wengine katika waulama wakatufasiria wakasema maana dana nafsahu ay hasabaha. Kuna lugha inasema Mtume sasa kama tadinu tudanu, kama utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Na hapa dana maanake alihesabu nafsi yake akaichunga isingi katika madhambi. Hadi hapa tunamalizia. Kesho insha Allah tutakuwa na hadithi za mwisho wa mlango wetu mtukufu huu. Tunamwomba Allah jalla jalalu ajalie tuwe tumepata kisa cha kuhadithia watoto zetu, wajukuu zetu, ndugu zetu, familia, rafiki zetu. Hiki kisa cha hawa watu watatu kiko katika kila jamii, kiko katika kila kundi, hapa Ulaya, Afrika, kokote pale tutakapokuwa. Tusiwi kama hawa watu watatu, wamekufuru neema, wakanyang'anywa neema. Kwa hiyo kuwa hapa Ulaya kunamfanya mtu kama ana kazi yake nzuri, ana maisha yake ya wastani na nini, kuwa tajiri akirudi nyumbani. Sasa hata matajiri wa nyumbani wakikuona wewe unatoka Ulaya, namna umevaa vizuri, ngozi yako nzuri, hela mfukoni, wanakuheshimu. Lakini usichukue heshima ile ukaiona kwamba sasa umekuwa zaidi kuliko watu wote. Kwa ufupi, tunamwomba Allah Jalla Jalalu awe ametufahamisha haya na tumeyafahamu, tumeyatia katika nyoyo zetu na tuyasomeshe. Narudi kusema sasa, tuyasomeshe, tuyazungumzie rafiki zetu, ndugu jamaa na marafiki, na hasa kwanza wewe na familia yako. Barakallahu fikum.
Naam, inshallah tutatoa mlango wa maswali kama mawili tu basi inshallah, kutokana na muda umerepa kidogo. Karibu Sheikh Rahma, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo Sheikh na wengine wote, natumai mko wazima.
Wote wajambo, alhamdulillah, shukran.
Naam Sheikh, kuna kauli ambayo nitaka nikuulize, kama ukiisema unakuwa umeharibu akida yako au umeenda kinyume na akida. Mathalan, unamsaidia mtu wa Burundi 100,000 au 200,000, kisha baadaye anasema alhamdulillahi, riski yangu Allah ameipitisha kwako. Je, hii kauli ni sahihi? Hiyo ni swali la kwanza.
Sahihi, ila kushukuru na wewe, kwa sababu asimshukuru mwanadamu hatomshukuru Allah, kama anavyosema sallallahu alaihi wasallam.
Ya, anakuwa amenishukuru na mimi. Alafu shekhe, mimi niko na tatizo limoja
Naam, pole sana.
lakini sio tatizo, ndivyo Allah alishapangilia. Kuna baadhi ya ndugu zangu wako Burundi. Kuna mjane ambaye ni dada yangu da mgeni, ana watoto 7. Niko na dada yangu pia amefiwaga na mme wake na watoto 3. Sometime niko na kakaangu pia yuko Burundi, hana kazi. Sasa wandugu zangu ambao wako hapa Sweden wananikataza nisitoe sadaka kwa sababu ningaliki msosiali. Nikawaambia mimi nakuwa niko na buhela budogo wa ziada. Sasa naona hizi hela ya ziada pale ya kuanza kuingia mrestora kuharibisha faranga mara kwa mara au kununua kitu cha bei kikubwa, unanunua kiatu cha dola 100, bora ndio nawasaidia wa ndugu zangu. Dadangu ambaye tunafatana kanambia, Rahma, usisubutu kutoa hata senti moja, kwa sababu pia uko unajiandaa na safari ya kwenda Burundi. Inshallah mwaka kesho nitakuwa niko Burundi mshaabani. Sasa shekhe, nifanyeje? Nitoe sadaka au nisitoe?
Kwanza wanaokukataza kutoa sadaka wanafanya dhambi. Ni haramu kumkataza mtu kutoa sadaka bana, la sivyo aya zote na hadithi zote hazitokuwa na maana. Na hasa hasa mtu wa karibu yako, al-aqrabuna, yani ni kama wajibu kabisa kuwapa sadaka, ni wajibu kabisa, na uanzie kwa wale ambao ndio hao unawasema ndugu zako. Muhimu tu na wewe usijinyimi, kwa sababu al-iktisadu ghina. Kauli hiyo naikumbuka kama ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kama qala alayhi salatu wasallam, kwamba kuwa na economy na akiba ni moja katika njia za utajiri. Kwa hiyo la tabsutha kula albasti, usitoe mia kwa mia ukajinyima, na wala usibani ukawa mgumu, na ambapo ndugu zako wakiwa vizuri au Muislamu yote atakayekuwa na mahitaji,
Ya, wanakufa na njaa. Burundi kuna njaa shekhe, ni hatari, nchi imeharibika.
Allah wasitiri, Allah wasitiri, na pia anapitishia sitra hiyo kwa ndugu zao walioko kule, walioko huku, walipopote pale. Kuwanyima hiyo sio halali wala sio vizuri. Hao wanaofundisha ubakhili wanafanya madhambi.
Naam shekhe, nilikuwa nataka nijue maana ya Allahu jalla jalalu. Ma maana jalla jalalu?
Tumezungumza kidogo maana ya Jalla Jalalu ni kwamba ni utukufu, Jalla Jalaluhu, utukufu wake yeye mwenyewe aliyekuwa mtukufu zaidi ya kila mtukufu.
Naam shekhe.
Maswali yangu ni hayo, shukran.
Ahlan wa sahlan.
Naam Sheikh, inshallah leo tutapenda inshallah tuishie hapa. Tumebakiza kwenye huu mlango huyu hadithi mbili inshallah.
Naam.
Kesho tutakuwa tumeingia kwenye mlango mwingine biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe elimu ya kutufaa na uwafae watu kwa elimu tuliyojaliwa. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie nyoyo zinazofahamu na nyoyo zinazoogopa. Tujalie mwisho mwema katika haya yote tunayoyatenda na kuyasema. Utufutie yaliyopita na utujalie tutende yale yatakayokuridhisha mpaka siku ya kufufuka. Tukusanye peponi kwa rehema zako kama unavyotukusanya katika ardhi hii, katika neema za kukutana kwenye vikao vya neema na ilmu kama hivi. Ya Rabbi, tujalie maisha mema duniani, tuondolee mazito katika ulimwengu huu, tuondolee maradhi, tuondolee umaskini unaotusahawisha ibada zako. Tunakuomba tujalie wandugu, tuwe wandugu wema ya Rabbul Alamina, wanaoshirikiana katika mambo mema na wanao katazana mambo mabaya. Bwana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mola wetu tusikie, utujibu, wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua yote. Watuba alaina ya Maulana innaka anta tawwabur rahim, na utusamehe, utupokelee kurudi kwetu kwako, wewe ndiye mwenye kupokea waja wako. Allahumma ja'alna minal maqbulina, tujalie tuwe tunaokubaliwa ibada zetu na dua zetu na matendo yetu mema. Wala taj'alna minal mardudina, wala usitujalie wale walifukuzwa katika rehema zako na mlango wako. Wala taj'alna alaihim wala minadh-dhalina, wala usitujalie katika hao na wala wale ambao waliopotea. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyika wa habibika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.